Do you feel like you don't speak enough Swahili? That you need to know more words? Then stick around. With these lessons, you'll pick up some of the most common words in just a few minutes. Now, this video is a small portion of our learning program. To get the full lessons, translations, and Fluency Fast study tools, click the link in the description and sign up for your free lifetime account.
In this video, you learn 20 of the most common words and phrases in Swahili. Hi everybody, my name is Beatrice. Welcome to the 800 Core Swahili Words and Phrases video series. This series will teach you the 800 most common words and phrases in Swahili. But there is a twist. With each new lesson in this series, we will include the previous lessons at the end. So, after you have read the new words and phrases, stick around and review what you learned in the previous lessons. Reviewing is one of the most important parts of learning a language. You can also get the full list right now at SwahiliPod101.com. Click the link in the description to access more example sentences, create your own flashcard desk, and finally, master Swahili. Okay, let's get started. First is weza, can, weza, weza, can. Naweza kula chakula cha viungo kadha wa kadha. I can eat spicy food. Naweza kula chakula cha viungo kadha wa kadha. Sufuri, zero. Sufuri, sufuri, zero. Ni karibu digrii 0 leo. It's about 0 degrees today. Ni karibu digrii 0 leo. Moja, one. Moja, moja, one. Degree moja, 1 degree. Degree moja. Mbili, two. Mbili, mbili, two. Nambari 2 ni nambari ninayoipenda zaidi. The number 2 is my favorite number. Nambari 2 ni nambari ninayoipenda zaidi. Tatu, three. Tatu, tatu, three. Kikundi cha kwanza kiliwasili kwa basi nambari 3. The first group arrived on bus number 3. Kikundi cha kwanza kiliwasili kwa basi nambari 3. Nne, four. Nne, nne, four. Barabara ya njia nne. Four lane motorway. Barabara ya njia nne. Tano, five. Tano, tano, five. Kiti cha pweza kina miguu mitano. The starfish has 5 legs. Kiti cha pweza kina miguu tano. Sita, six. Sita, sita, six. Vitu sita. Six things. Vitu sita. Saba, seven. Saba, Saba. 7. Kuna siku 7 katika wiki. There are 7 days in a week. Kuna siku 7 katika wiki. 8. 8. 8. 8. 8. Nina mtoto wa kike wa miaka 8. I have an 8-year-old daughter. Nina mtoto wa kike wa miaka 8. 9. 9. 9. 9. 9. 99%. 99%. 99%. 10. 10. 10. 10. 10. Naweza hesabu 1 hadi 10 kwa Kichina. I can count from 1 to 10 in Chinese. Naweza hesabu 1 hadi 10 kwa Kichina. Muuzaji. Salesman. Muuzaji. Muuzaji. Salesman. Muuzaji anamsalimu mteja. The salesman is greeting a customer. Muuzaji anamsalimu mteja. Manager. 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 Meneja. Manager. Meneja wa idara anasimamia uzalishaji. The department manager is in charge of production. Meneja wa idara anasimamia uzalishaji. Mpishi. Cook. Mpishi. Mpishi. Cook. Yeye ni mpishi katika mgahawa wa daraja la 4. She's a cook at a 4-star restaurant. Yeye ni mpishi katika mgahawa wa daraja la 4. Mhandisi. Engineer. Mhandisi. Mhandisi. Engineer. Mhandisi mzuri anaweza rasimu na kujenga mifumo. A good engineer can design and build systems. Mhandisi mzuri anaweza rasimu na kujenga mifumo. Programmer. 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 Mimi ni programmer. I am a programmer. Mimi ni programmer. Muuguzi. Nurse. Muuguzi. Muuguzi. Nurse. Mwanamke huyu ni muuguzi. The woman is a nurse. Mwanamke huyu ni muuguzi. Mwili. Body. Mwili. Mwili. Body. Chakula ndicho kinachoendesha mwili.
Food is fuel for the body. Chakula ndicho kinachoendesha mwili. Kichwa, head. Kichwa, kichwa, head. Vaa mrembe kulinda kichwa chako. Wear a helmet to protect your head. Vaa mrembe kulinda kichwa chako. Well done! In this lesson, you expanded your vocabulary and learned 20 new useful words. Click the link in the description and sign up for free at SwahiliPod101.com to get access to full list of vocabulary you need for daily life conversation. You'll also get example sentences, custom flashcard decks, and more learning resources. See you next time. Kwaheri!
Now, if you're wondering how to remember these words forever so that you can start speaking more and more, here's how. 1. Review them with our spaced repetition flashcards. Our flashcards will drill these words into your long-term memory. 2. Save the words to our word bank, your personal collection of words, where you can print out physical study sheets. And 3, watch our looped vocabulary slideshows on repeat until you understand every word. You'll find these tools inside our learning program. Just click the link in the description to get them.
Cheka, laugh. Cheka, cheka, laugh. Wachumba walichekelea picha. The couple laughed at the picture. Wachumba walichekelea picha. Ni tamu. Delicious. Ni tamu. Ni tamu. Delicious. Chakula hiki ni kitamu. This food is delicious. Chakula hiki ni kitamu. Maji. Water. Maji. Maji. Water. Waweza kunipa maji tafadhali? Can I have some water, please? Waweza kunipa maji tafadhali? Chai. Tea. Chai. Chai. Tea. Mwanamke huyu anakunywa chai. The woman is drinking tea. Mwanamke huyu anakunywa chai. Kahawa. Coffee. Kahawa. Kahawa. Coffee. Birika la kahawa limejaa kahawa. The coffee pot is full of coffee. Birika la kahawa limejaa kahawa. Pombe. Beer. Pombe. Pombe. Beer. Chupa ya pombe. Bottle of beer. Chupa ya pombe. Mvinyo. Wine. Mvinyo. Mvinyo. Wine. Mvinyo unamwaga kwa bilauri. Wine is being poured into the glass.
Mvinyo unamwagwa kwa bilauri. Nyama ya ng'ombe. Beef. Nyama ya ng'ombe. Nyama ya ng'ombe. Beef. Chaguo la leo usiku ni nyama ya ng'ombe au kuku. Tonight's choices are beef or chicken. Chaguo la leo usiku ni nyama ya ng'ombe au kuku. Nyama ya kuku. Chicken. Nyama ya kuku. Nyama ya kuku. Chicken. Sipendi ngozi ya kuku. I don't like chicken skin. Sipendi ngozi ya kuku. Nyama ya nguruwe. Pork. Nyama ya nguruwe. Nyama ya nguruwe. Pork. Nyama ya nguruwe ni nyama inayopatikana kutoka kwa nguruwe. Pork is the meat from a pig. Nyama ya nguruwe ni nyama inayopatikana kutoka kwa nguruwe. Samaki. Fish. Samaki. Samaki. Fish. Wajapani hula samaki kwa wingi. Japanese people eat a lot of fish. Wajapani hula samaki kwa wingi. Nyama ya mbuzi. Lamb. Nyama ya mbuzi. Nyama ya mbuzi. Lamb. Egemeo ya nyama ya mbuzi. Rack of lamb. Egemeo ya nyama ya mbuzi. Daktari. Doctor. Daktari. Dakitari. Doctor. Daktari anapima papio la mgonjwa. The doctor is taking the patient's pulse. Daktari anapima papio la mgonjwa. Afisa polisi. Police officer. Afisa polisi. Afisa polisi. Police officer. Kazi ya afisa polisi ni kulinda na kuhudumia umma. The job of a police officer is to protect and serve the public. Kazi ya afisa polisi ni kulinda na kuhudumia umma. Mwalimu. Teacher. Mwalimu. Mwalimu. Teacher. Mwalimu anafunza wanafunzi darasani. The teacher is teaching the kids in the classroom. Mwalimu anafunza wanafunzi darasani. Mfanyakazi. Employee. Mfanyakazi. Mfanyakazi. Employee. Marupurupu ya mfanyakazi. Employee benefits. Marupurupu ya mfanyakazi. Njoo. Come. Njoo. Njoo. Come. Njoo hapa. Come here.
Njoo hapa. Kuona. See. Kuona. Kuona. See. Hawezi ona chochote bila miwani yake. She cannot see anything without her glasses. Hawezi ona chochote bila miwani yake. Tengeneza. Make. Tengeneza. Tengeneza. Make. Mpishi hutengeneza kinywaji cha machungwa. The chef makes orange juice. Mpishi hutengeneza kinywaji cha machungwa. Kutumia. Use. Kutumia. Kutumia. Use. Tumia kamera ya tarakilishi. Use a webcam. Tumia kamera ya tarakilishi. Well done! In this lesson, you expanded your vocabulary and learned 20 new useful words. Click the link in the description and sign up for free at SwahiliPod101.com to get access to full list of vocabulary you need for daily life conversation. You'll also get example sentences, custom flashcard decks, and more learning resources. See you next time. Kwaheri. Leo. Today. Leo. Leo. Today. Leo saa 6:15. Today at 6:15. Leo saa 6:15. Jana. Yesterday. Jana. Jana. Yesterday. Nilichukua siku ya likizo jana. I took a day off yesterday. Nilichukua siku ya likizo jana. Kesho. Tomorrow. Kesho. Kesho. Tomorrow. Kesho ni sikukuu yangu ya kuzaliwa. Tomorrow is my birthday. Kesho ni sikukuu yangu ya kuzaliwa. Wiki. Week. Wiki. Wiki. Week. Kuna siku 7 katika wiki. There are 7 days in a week. Kuna siku 7 katika wiki. Mwaka. Year. Mwaka. Mwaka. Year. Mwaka wa chachawa. Leap year. Mwaka wa chachawa. Sekunde. Second. Sekunde. Sekunde. Second. Kuna sekunde 58 zilizobaki kwenye saa. There are 58 seconds left on the stopwatch. Kuna sekunde 58 zilizobaki kwenye saa. Dakika. Minute.
Dakika. Dakika. Minute. Ni dakika moja kufika usiku wa manane. It's 1 minute to midnight. Ni dakika moja kufika usiku wa manane. Lisaa. Hour. Lisaa. Lisaa. Hour. Nitakuwa nyumbani kutoka kazini baada ya lisaa limoja. I'll be home from work in an hour. Nitakuwa nyumbani kutoka kazini baada ya lisaa limoja. Saa. Clock. Saa. Saa. Clock. Saa ya ukutani inabembea kwenye ukuta. The wall clock is hanging on the wall. Saa ya ukutani inabembea kwenye ukuta. Majira ya saa. O'clock. Majira ya saa. Majira ya saa. O'clock. Tutakuwa na mkutano majira ya saa 9 mchana. We'll have a meeting at 3 o'clock. Tutakuwa na mkutano majira ya saa 9 mchana. Kalenda. Calendar. Kalenda. Kalenda. Calendar. Nilitia alama kwa kalenda siku ya ukumbusho wetu. I marked our anniversary on the calendar. Nilitia alama kwa kalenda siku ya ukumbusho wetu. Jumatatu. Monday. Jumatatu. Jumatatu. Monday. Wiki ya kazi huanza Jumatatu. The work week starts on Monday. Wiki ya kazi huanza Jumatatu. Jumanne. Tuesday. Jumanne. Jumanne. Tuesday. Jumanne wiki kesho. Tuesday next week. Jumanne wiki kesho. Jumatano. Wednesday. Jumatano. Jumatano. Wednesday. Jumatano usiku sisi hucheza mchezo wa karata katika nyumba yangu. Wednesday nights we play poker at my house. Jumatano usiku sisi hucheza mchezo wa karata katika nyumba yangu. Alhamis. Thursday. Alhamis. Alhamis. Thursday. Kesho ni Jumatano na siku baada ya kesho ni Alhamis. Tomorrow is Wednesday and the day after tomorrow is Thursday. Kesho ni Jumatano na siku baada ya kesho ni Alhamis. Ijumaa. Friday. Ijumaa. Ijumaa. Friday. Andika mipango ya Ijumaa kwenye kalenda.
Write the plans for Friday on the calendar. Andika mipango ya Ijumaa kwenye kalenda. Jumamosi. Saturday. Jumamosi. Jumamosi. Saturday. Mimi hufanya kazi ya nyumbani kila Jumamosi kwa masaa 5. I do housework every Saturday for 5 hours. Mimi hufanya kazi ya nyumbani kila Jumamosi kwa masaa 5. Jumapili. Sunday. Jumapili. Jumapili. Sunday. Sisi hupenda kulala kama kumechelewa Jumapili asubuhi. We like to sleep late on Sunday mornings. Sisi hupenda kulala kama kumechelewa Jumapili asubuhi. Kufanya. Do. Kufanya. Kufanya. Do. Nina kazi nyingi za kufanya. I have so much work to do. Nina kazi nyingi za kufanya. Kwenda. Go. Kwenda. Kwenda. Go. Kwenda kwa bustani. Go to the park. Kwenda kwa bustani. Well done! In this lesson, you expanded your vocabulary and learned 20 new useful words. Click the link in the description and sign up for free at SwahiliPod101.com to get access to full list of vocabulary you need for daily life conversation. You'll also get example sentences, custom flashcard decks, and more learning resources. See you next time. Kwaheri!
Now, if you're wondering how to remember these words forever so that you can start speaking more and more, here's how. 1. Review them with our spaced repetition flashcards. Our flashcards will drill these words into your long-term memory. 2. Save the words to our word bank, your personal collection of words, where you can print out physical study sheets. And 3, watch our looped vocabulary slideshows on repeat until you understand every word. You'll find these tools inside our learning program. Just click the link in the description to get them.
Jambo. Hello. Jambo. Jambo. Hello. Jambo, naweza ongea na Anna? Hello, can I speak to Anna? Jambo, naweza ongea na Anna? Niwie radhi. Excuse me. Niwie radhi. Niwie radhi. Excuse me. Niwie radhi. Naweza angalia mzigo wako? Excuse me, may I please check your luggage? Niwie radhi. Naweza angalia mzigo wako? Kumradhi. I'm sorry. Kunradhi. Kunradhi. I'm sorry. Kunradhi, nimechelewa. I'm sorry, I'm late. Kunradhi, Nimechelewa. Lala salama. Good night. Lala salama. Lala salama. Good night. Nitaondoka sasa. Lala salama. I'll go now. Good night. Nitaondoka sasa. Lala salama. Nina furaha kukutana nawe. Nice to meet you. Nina furaha kukutana nawe. Nina furaha kukutana nawe. Nice to meet you. Nina furaha kukutana nawe, Rehema. Nice to meet you, Rehema. Nina furaha kukutana nawe, Rehema. Habari gani? How are you? Habari gani? Habari gani? How are you? Habari gani Mzee Juma? How are you, Mr. Juma? Habari gani Mzee Juma? Ndiyo. Yes. Ndiyo. Ndiyo. Yes. Ndiyo, najua. Yes, I know. Ndiyo, najua. Hapana. No. Hapana. Hapana. No. Hapana, sijafika lakini niko njiani. No, I've not yet arrived, but I'm on the way. Hapana, sijafika lakini niko njiani. Asante. Thank you. Asante. Asante. Thank you. Asante, lakini sijakuagiza hii. Thank you, but I didn't order this. Asante, lakini sijakuagiza hii. Mimi ni I am. Mimi ni Mimi ni I am. Mimi ni Maria. I am Maria. Mimi ni Maria. Kwaheri. Goodbye. Kwaheri. Kwaheri. Goodbye. Kwaheri, tutaonana jioni. Goodbye. See you in the evening. Kwaheri, tutaonana jioni. Mbaya. Bad. Mbaya. Mbaya. Bad. Mwanamume ni mbaya. The man is bad. Mwanamume ni mbaya. Nzuri. Good. Nzuri. Nzuri. Good. Mboga ni nzuri kwa mwili wako. Vegetables are good for you. Mboga ni nzuri kwa mwili wako. Rembo. Pretty. Rembo.
Rembo. Pretty. Nguo yako ni rembo sana. Your dress is very pretty. Nguo yako ni rembo sana. Sawijika. Ugly. Sawijika. Sawijika. Ugly. Mbwa yule amesawijika mno. That is a very ugly dog. Mbwa yule amesawijika mno. Rahisi. Easy. Rahisi. Rahisi. Easy. Bidhaa yao ni mpya, ni maridadi na rahisi kutumia. Their new product is really elegant and easy to use. Bidhaa yao mpya ni maridadi na rahisi kutumia. Ngumu. Difficult. Ngumu. Ngumu. Difficult. Hisabati ni ngumu. Mathematics is difficult. Hisabati ni ngumu. Karibu. Near. Karibu. Karibu. Near. Naishi karibu na chuo kikuu. I live near the university. Naishi karibu na chuo kikuu. Mbali. Far. Mbali. Mbali. Far. Mwanamke anatazama kitu kilicho mbali zaidi. The woman is looking at something far away. Mwanamke anatazama kitu kilicho mbali zaidi. Ndogo. Small. Ndogo. Ndogo. Small. Ndogo sana. Very small. Ndogo sana. Well done! In this lesson, you expanded your vocabulary and learned 20 new useful words. Click the link in the description and sign up for free at SwahiliPod101.com to get access to full list of vocabulary you need for daily life conversation. You'll also get example sentences, custom flashcard decks, and more learning resources. See you next time. Kwaheri!
Remember, here's what you can do to learn all of these words by heart. Drill these words with our spaced repetition flashcards, which will help cement these words into your long-term memory. Save them to the word bank, your personal vocabulary collection where you can print out your own study sheets, or review the words with our looped vocabulary slideshow and play it until you know all of the words. So click the link in the description right now and sign up for your free lifetime account to get these lessons and study tools.